Shukuru sana kwa mshikamano mkubwa ambao umeonyeshwa na Watanzania wote bila kujali vyama vyao, bila kujali hali zao na kadhalika. Na kuna masharti ya dhamana ambayo tumeyazingatia, na nataka tukuambia Watanzania kwamba huu ni mchakato wa kawaida sana kwa wanasiasa. Kesi za namna hii wamefungwa kina Mwalimu, kina Mandela na kadhalika. Kwa hiyo sio jambo ambalo linapaswa kuwatisha watu, ni jambo la kawaida, msiwe na wasiwasi nalo. Nasikitika kwamba jana sikuweza kushiriki kwenye kinachoitwa kongamano kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tumeona watu na ukasuku wa kueleza bila kujali hali halisi ya nchi yetu jinsi ambavyo iko mbaya. Naamini kwamba tutapata muda mwafaka wa kuweza kufafanua, kwa sababu ni lazima tuweze kutoa tafsiri mbadala ya kile ambacho wao wamekifanya jana. Tutaraji kwamba tungeweza kufanya, lakini naamini kwamba tunaweza tukafanya kwa pamoja. Na mwisho kabisa nawataka Watanzania, lazima tujenge mshikamano, tujenge ushirikiano mpana kwa ajili ya kubadilisha hali ya nchi yetu namna ambavyo inakwenda. Hatuwezi kuendelea kuwa na hali hii ambayo takriban viongozi wakubwa wote wa kisiasa katika nchi yetu wanaenda mahakamani kila wakati. Maana ni kwamba hawawezi kufanya shughuli zao za kuisimamia serikali kwa mujibu wa katiba na kadhalika. Kwa hiyo huu ni wito, maanake kila mtu keshaumia. Wafanyabiashara wameshaumia, wanabambikiziwa makesi, wanapigwa kodi, waandishi wa habari mmeshaumia, wanasiasa kama hivi, wakulima na wafugaji kama hivyo. Kwa hiyo karibia kila mtu kwenye jamii ameshaumia. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kujenga mshikamano wa pamoja na kuhakikisha kwamba tunairudisha nchi yetu katika misingi ambayo inatakiwa kuwa nayo ya utawala wa sheria na utawala wa katiba. Asante sana, nawashukuru sana.